Viongozi, kwa sababu sisi tushazoea kukamatwa na tutaongea, tutakamatwa, tutawekwa ndani, tutazamiwa, tutarudi nje, kwa sababu sio hujuma wala sio jinai. Tunaongelea mapenzi ya klabu yetu. Haya maisha naona wote ni wa Tanzania, lakini umekuja kuitazama Simba, lakini muendelezo wa Simba unakuwa sio mzuri. Lakini tunachokitaka sisi mashabiki, kama mwekezaji Mo Dewji hatoi pesa, atoke. Mimi sitoi pesa. Kama anatoa pesa atoke bwana. Mimi watu wangu niliowaweka ndani ya klabu ya Simba, mimi nawapeni pesa ya usajili. Kama mwenyekiti Tuageni apewi pesa ya usajili, atoke bwana. Mimi mwekezaji atoi pesa kwangu, ndio maana mimi nafanya usajili wa kimchongo. Mo Dewji yeye ana asilimia 49, lakini klabu ina asilimia 50 na ngapi na moja. Maana yake klabu ndiyo yenye mandate kubwa kuliko mwekezaji. Sasa kama mwenyekiti Mangungu ambaye yeye sasa ndiye ana manage mali zote za klabu, hakuna pesa inayotoka kutoka kwa mwekezaji kuingia ndani ya klabu. Au bwana, atoke aitishe mkutano. Bwana, mimi kama mwenyekiti mlinipa dhamana, mimi hakuna pesa ndio inatoka kuingia kwenye mfuko wangu mimi kufanya usajili, na ndio maana tunaleta wachezaji wa kimchongo. Kwa hiyo sisi tunachowaomba sisi, bila kutumia nguvu sana, tunaomba viongozi wetu wajiuzuru, watoke kwenye madaraka ya Simba, waje viongozi wengine waweze kuiongoza Simba, waweze kufikia pale. Lakini pia serikali ipo inaweza ikatusaidia sisi mashabiki wa Simba na au muendelezo wa kulalamikia viongozi wetu. Kama kuna matukio ambayo ni mabaya yanatendeka ndani ya klabu ya Simba, TAKUKURU ipo. Kwa nini siende kachunguza pale kuna matatizo gani? Kwa sababu kila msimu tunafanyia usajili ambao haukizi vigezo, au wachezaji wanaosajiliwa hawana kaliba ya kuchezea klabu ya Simba. Mimi blaza naongea na uchungu kwa sababu mimi ni shabiki ambaye nina halali, nina kadi ya ushabiki. Nina kadi, siongei kama shabiki kutoka mtaani, naongea kama shabiki kindakindaki na mpenzi wa Simba ambaye nina maumivu ya Simba, ambaye yani sio nikwambie vipi. Kwa hiyo haya maumivu tunayopata sisi, itafika wakati sasa mashabiki wa Simba uwanjani sisi tutakuwa tuji. Kwa sababu ili uwekeze Simba ama Yanga, lazima mwekezaji yote duniani anawekeza kwenye klabu kubwa, kwa sababu biashara yake itauzika, itatangazwa. Shafahamu. Asa kama wewe unawadharau mashabiki, uhitaji kuwasikiliza na kuwakamata kuweka polisi, unategemea nini? Hii klabu wakiacha leo mashabiki, Mo hawezi kuwekeza tena pale, ataondoka. Kwa sababu Mo akaanzia Lipuli nadhani, ambayo ilikuwa ni Lipuli Mbagala Market, akaenda Singida United akaziacha, lakini akaona sehemu sahihi mimi ya kwenda kutangaza biashara zangu ni Simba. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kama Mo, yani tunachokitaka ni majibu matatu. Mo atoke nje na sio kuongelea mtandaoni Insta. Mimi bwana kama Mo mwekezaji natoa pesa usajili, lakini hao niwaweka wanakula. Kama Tuageni hapewi pesa za usajili, atoke aseme mimi pesa za usajili sipewi. Mwenyekiti Murtaza Mangungu kama kuna shida atoke atuambie, bwana mimi msinilaumu bure. Shida pesa kwa mwekezaji haitoki. Sisi usajili wanaotufanyia ndio unatufanya sisi tukose matokeo.